Mimi kitambo alikuwa nikiambiwa malaya ni wapelekaji matrela, malaya sijui madaktari, malaya sijui mafundi wa kushona nguo. Nilikuwa nasema hapo kweli kazi hapo. Lakini sasa hivi malaya amekuwa ni mtu yoyote. Yule mchomaji mahindi mwenyewe barabarani hapa Nairobi, yule mchomaji mahindi ni malaya. Ni malaya mno na ni mchomaji mahindi tu, imagine. Na ukapata muuza nguo, si ni kazi hiyo? Kwa hivyo sasa hivi malaya yani si kwamba ati una grade ati kwamba paka ukuwe na hela ama nini, hapana. Sasa hivi malaya umeingia kwenye damu za watu, yani mwenyewe tu mtu ni ana damu ya umalaya tu. Hataki kutambua kwamba nyumbani ana mke wala nini, maisha yake magumu, lakini malaya mno. Mpaka utashangaa, yani mwenyewe tu yani. Ana uraibu mwingine, uraibu wake ni umalaya tu. Sasa hivi yani imefikia hapo Kenya. Hapo Nairobi usijidanganye, Nairobi usijidanganye, Nairobi ukasema huyu jamaa hapana, usimwamini kwa kumwona na macho, malaya wametapakaa kila mahali, si wanaume si wanawake. Kwanza wanawake ndo wanoma kabisa, wabaya kuliko wote. Anatoka nyumbani anaacha bwana yake, anasema anaenda kazi, ana kazi, anaenda tu town Nairobi kwenda kuuza tu mwili, hiyo ndio kazi yake, na kwambii kampuni anafanya ni gani. Hii Nairobi itatumaliza. Hey, hey.